Kaka yangu alivyotoka Zimbabwe kukata vidole, akarudi hapa Tanzania. Alivyorudi Tanzania maana alikuwa na pesa. Alivyokuwa na pesa, sasa ule mguu alivyokata vidole vile, mguu ukaanza kuoza. Ulivyoanza kuoza, mimi nikashauri kwamba tumpeleke hospitali, twende tukakate mguu. Hapo hapo kwamba kwenye ile kushauri kuna mganga alishasema kwamba akikata mguu zile pesa zitayayuka. Kwa hiyo familia hilo hawakukubaliana nalo hilo jambo. Lakini mimi nikafanya ngumu, nikampeleka mgonjwa, akaenda akakatwa mguu. Alivyokatwa mguu ni kweli zile pesa zikayayuka zote.
Kama kawaida kwa ajili ya kuweza kusogezea lile tukio ambalo lilikuwa likiendelea kuhusiana na yule brother ambaye alikata vidole kule nchini Zimbabwe, lakini mambo yakawa ni tofauti kidogo, na dada mtu alikuwa akitusimulia yule mkasa toka mwanzo, na tulikuahidi kwamba tutaendelea nao mpaka mwisho. Na sasa hivi tumekuja tena kwa ajili ya kuendelea kupiga naye story, kujua nini ambacho kimeendelea mara baada ya kuweza kunyanyaswa na mambo mbalimbali kuweza kutokea, pesa kuyeyuka, zile ambazo ameuza vidole na vingine. Leo sasa atakwenda kuanzia pale kutueleza nini ambacho kimejiri. Dada, habari?
Salama ndugu mtangazaji.
Habari ya muda kidogo.
Hivyo hivyo.
Kwanza nakuona kama uko katika hali ya majonzi sana, sijui shida ni nini?
Yaani ndugu mtangazaji, tangia tulivyoachana vile wiki zile zilizopita, yaani ndo mambo yamezidi kuwa magumu, yamezidi kuwa mabaya.
Ndio. Ugumu wake uko wapi sasa toka tumeachana kipindi kile?
Ninavyowaambia ni sasa hivi nyumbani wamenifukuza na mgonjwa pia nao wamemtimua. Yaani kwa kifupi, yani mimi na mgonjwa wote tumetimuliwa kwenye nyumba.
Mmefukuzwa wewe pamoja na mgonjwa, mmefukuzwa kuelekea wapi?
Hatuna pa kuelekea, ndo kama hivyo tunahangaika maisha yetu popote pale kambi.
Okay, popote pale kambi. Kwa sauti kidogo, watazamaji wetu wapate kusikia ni nani aliyowafukuza kwanza katika familia?
Familia nzima imetufukuza. Baba katufukuza, mama katufukuza, ndugu ametufukuza. Ni kama tulivyosema kwamba mgonjwa alisuswa na ndo hivyo wamemsusa, na kama walivyokuwa wanadai mimi zile pesa nimechukua mimi, na mimi ndo kimbelembele kwamba tumpeleke mgonjwa kwenda kukata mguu. Kwa hiyo ndo hivyo nimefukuzwa mimi na mgonjwa wangu.
Na mmefukuzwa ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Tumetolewa mbio mbio majira ya jioni.
Okay, ulikuwa umejiandaa kwamba kuna uwezekano wa kufukuzwa au ni kitu ambacho kimetokea ghafla tu?
Wala sijajiandaa, kimetokea ghafla tumefukuzwa. Na hivyo ninavyokuambia ndugu mtangazaji, tunalala kwenye majumba mabovu huko.
Hebu tuambie kidogo kwanza ilikuwa kuwaje mpaka kufikia wewe kuanza kufukuzwa? Tupe simulizi kidogo.
Kaka yule mkubwa alikuja, alivyokuja akatukuta sisi tumekaa pale na mgonjwa.
Yes.
Tulivyokaa na mgonjwa akasema, wewe si ndo kimbelembele? Sasa hapo unasubiria nini? Unafurahi sasa yaya yalotokea? Unafurahi umaskini tuliokuwa nao? Haya, ondoka. Ondoka hapa nyumbani, ondoka, sitaki kukuona. Yaani nikifumba macho, nikifumbua, sitaki kukuona.
Yeah.
Na alikuwa akaja na jazba, yani ni mtu ambaye amezamilia kwamba atafanya kitu chochote. Mimi nilivyoona hivyo, sikawa sina jinsi, nikaondoka na hakuna mtu yeyote alosema labda abaki au labda usimwambie mwenzio hivyo, usiku ataenda wapi, hakuna.
Kwa hiyo anapofanya hicho kitendo alikuwepo nani na nani?
Baba alikuwepo, mama alikuwepo, ndugu zangu wengine pia walikuwepo. Naona wote labda wameamua kuungana kusema bwana, na ile hali kwamba siwashaichoka. Sasa si unajua mama yeye anaweza labda kaumia, lakini hana cha kufanya, atafanya nini?
Kwamba mama naye alikuwa anashuhudia lakini hakuzungumza kitu chochote. Kwamba naye ameanza kuwasaliti sasa hivi.
Mimi naona na yeye sijui, yani hata sielewi, mpaka nasema sasa huyu mama kwani huyu mwanae wa kumzaa au alisingizia tu ni kaka yetu?
Na wewe una uhakika kweli ni mwanafamilia wa ile familia au zilikuwa ni story tu kwamba ni wewe mwanafamilia?
Mimi ni mtoto, na mtoto ukiambiwa huyu ndugu yako unakubali, huyu kaka yako unakubali, na unaambiwa kwamba siri ya mtoto anajua mama.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi tukaingilia sana kwenye kipande hicho.
Yeye mama mwenyewe ndo anaelewa na yeye ndo anajua.
Mama mwenyewe anaelewa na yeye ndo anajua. Baba anasemaje wakati unafukuzwa?
Yaani baba ndo wa kwanza kutoa vilago vyangu kutupa nje huko.
Mm. Mm. Mm.
Kaka naye ndo kafuata msobe msobe, haya akamchukua mgonjwa kamrusha huko nje, na mimi haya sukuma huko, kafunga mlango kama kawaida yake. Sasa si ana yani wana ile kumuogopa.
Yes.
Ehe, wanamuogopa kwamba akiongea akaongea, akisema akasema. Ndugu mtangazaji, we acha, nimefikia hatua mimi nalala kwenye mabanda mabovu, popote pale nalala na mgonjwa wangu, na kama hivyo unavyoona kidonda ndo kimezidi kuwa kibaya, kinanuka, kijasafishwa, ni kama kina mawiki kadhaa.
Kidonda kinanuka, akijasafishwa kina mawiki kadhaa na naendelea kulala kwenye makaravati, kwenye majumba mabovu. Se, kidogo inanisikitisha, inanisikitisha. Majirani, ulijaribu kuwaelezea ishu kama hii?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema mara ya kwanza, majirani wanatuita sisi wachawi, sisi wanga, yani hatufai katika jamii.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yani nashindwa hata kuelezea, sio nielezee vipi.
Wanawaita wanga, wachawi, hamfai katika jamii. Okay, hebu tuende kwa yule brother ambaye alikuwa akikufukuza nyumbani. Siku anawafukuza alikuwa yuko nomo au alikuwa kalewa?
Yaani nakwambia ndugu mtangazaji, yani yule nahisi kashapiga vyombo vyake tangia huko alipotoka.
Mm. Mm. Mm.
Na najua na nadhani labda kadhamiria leo wale nikiwakuta watanieleza au nitawaonyesha kitachowapata.
Mm.
Na kweli kaja kafanya alichodhamiria, katufukuza.
Mm.
Sasa hivi tunalala hivyo kama hivyo majalalani, dampo tunalala kwenye majumba ya watu kama hivi yaliotelekezwa magofu tu tunalala, tunaombaomba barabarani, wengine wanatusema unapigwa masingi, unafanya ile mali jua yetu, mvua yetu na kakaangu, nitafanyeje?
Mm. Mm. Na kidonda bado kibichi kwa sababu sio muda sana toka alivyotoka kukatwa mguu. Sasa mnafanyaje kule?
Ndugu mtangazaji, naumia, yaani naumia sana sababu hatuna msaada wowote.
Mm. Yes. Mm.
Kidonda ndo kama ulivyosema ni kibichi, kimeoza, kwa sababu kidonda kinahitaji matunzo na matunzo hamna.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama matunzo hamna, kidonda kitakuwa kwenye hali gani?
Mm. Sasa na hizi hali za mvua ambazo zinaendelea na huko kutangatanga, kulala hapa kulala pale, hamhofii labda unatumia mbinu gani kwa ajili ya kuzuia kidonda kisiloe pale mvua inapokuja?
Kuna mbinu gani zaidi tu kama utaokota mfuko unafunga, hujui huu msafi, huu mchafu, bakteria labda utaingiza bakteria kwenye kidonda.
Mm. Ndio. Ndio.
Yaani hivyo, yani ndio hivyo namstiri kwa hivyo ndugu yangu. Nikaona ule mfuko umechanika, labda umechanika, nachukua hata kanga yangu au mtandio namfunga ili mradi tu kustiri tu kile kidonda.
Mm.
Lakini kidonda kipo kwenye hali mbaya sana sana.
Ase, pole sana, pole sana. Pole sana. Kuhusiana na chakula mnafanyaje hapo sasa?
Tunaomba, naenda wengine wanatuonea huruma kama hivi, kama ntilie, naenda naomba, mwingine analoa huruma ananipa, ila mwingine ndo anakwambia hapa mpaka ufanye kazi ndo upewe nani, upewe kula, na kula yenyewe unapewa makoko, ndugu mtangazaji, sio kwamba unapewa chakula kama unakula nyumbani, hapana. Uoshe mivyombo, usugue masufuria, umalize ndo upewe ule ukoko ule na ndugu yako.
Sasa huyu brother mguu haupo na kutembea the same hawezi. Unachukua jitihada gani za kuzunguka naye kwa ajili ya kwenda kuomba? Unaenda naye au inakuwaje?
Yeye yani kama hivi namwacha sehemu pale ndo tumelala labda asubuhi, namwambia basi nisubiri hapa, mi niende kwanza nikaombe ombe tupate kula tuje tule.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo namwacha labda kama ndo kwenye mjumba mbovu, namwacha naenda mimi nahangaika huko kwa mantilie, nafanya ndo hiyo mikazi, naosha vyombo mijungu, nachukua makoko, narudi kwa ndugu yangu tunakula.
Mm. Hujawaelekeza hawa mama ntilie wanaokusaidia na baadhi ya watu wanaokusaidia hiyo hali ambayo ipo, labda uangalie namna ya kukusaidia zaidi?
Kila mtu anataka kujua mkasa na kisa mpaka ndugu yangu kukatwa mguu na kufikia maisha haya.
Mm. Mm.
Lakini ndugu mtangazaji, naogopa nikihadisia ndo itakuwa vile vile, si ndo tutasuswa na dunia nzima.
Mm.
Mimi nashauri uweze kuwahadithia tu watu waweze kutambua.
Basi nitafanya hivyo, nitawaomba wanisaidie, ikiwezekana hata kama wanichangie hata vipesa kidogo, ndugu yangu apate hata kwenda kufunga ule mguu.
Aha. Okay, na hospitali kunakuwa kuna ratiba za kwenda kufanya check up. Hujawahi kwenda hata mara moja kueleza scenario ambayo imekutokea uone wanakusaidia vipi?
Ndugu mtangazaji, utaenda tu, utaenda huna hata shilingi 10 mkononi.
Mm.
Huwezi ukaenda bila hata ukishika hata 2000. Kwanza mgonjwa yenyewe ndo kama vile mguu hivyo.
Mm.
Pesa sina, anahitaji labda kuwekwa kwenye kibajaji au kwenye pikipiki.
Mm. Mm.
Hiyo pesa ya pikipiki nitaipata wapi?
Yeah.
Au pesa ya bajaji nitaipata wapi? Na mwili wangu kama unavyoniona, ndugu yangu kumweka mgongoni siwezi.
Unasema kumweka mgongoni huwezi, na mlivyofukuzwa mkaondoka nyumbani, ulitumia mbinu gani kuweza kumtoa pale na kuweza kufika hapo mlipo?
Naomba tu watu jamani, nisaidie ndugu yangu nimsogeze hata pale.
Mm.
Kwa hiyo tunashika huku na huku, wananisogezea tunakaa hivyo hivyo, ndo maisha yangu. Yaani ya kuomba, kula kuomba, kusaidiwa ndugu yangu kumnyanyua kuomba. Na kama unavyojua mimi mtoto wa kike, kuna muda mwingine anataka ajisaidia.
Mm.
Yaani fikiria ni mateso gani ninayoyapata na ndugu yangu.
Wale ndugu zake, familia yake, mke wake pamoja na watoto ambao wanaishi kule Zimbabwe, wanaelewa hili?
Ndugu mtangazaji, wanaelewa na wanajua, yani msakabazi wote, mpaka hii kufukuzwa.
Mm.
Nikaomba simu, naombeni simu, nikaambia kaka mpigie mke wako.
Mm. Mm.
Yani hata simu apokee. Yani kwa kifupi ni hataki mawasiliano na sisi.
Kwa hiyo hayo mawasiliano ambayo hataki na ninyi ameshayakatisha mpaka kwa watoto pia.
Yani kwa kifupi tangia hili jambo lilipotokea, yule mama alivyokataa watoto zake kuja huku na yeye mwenyewe kushirikiana na sisi, na ndo kashika mkazo huo huo, hataki.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Na yeye pia kaingia kwa kama majirani wanasema sisi ni wachawi, anatuogopa.
Sawa. Kuna yule mganga ambaye alitoa hii option ya kuweza kukata mguu, yule mganga wa Tanzania mara ya kwanza. Sasa hivi anasemaje?
Yule mganga tena hataki hata kushirikiana tena, kwa sababu kashaona mwenzie limemkuta lile, naye kasaidia vya kusaidia, alipofikia akasema alipofikia ndo mwisho wake, hawezi tena kusaidia tena tena, yani jambo lingine tena.
Mm. Mm. Mm.
Kilichofuata kama alivyosema cha hospitali cha hospitali. Hata mimi nahisi na yeye pia labda anatukwepa, anaona labda matatizo yatakuwa makubwa, mwisho wa siku atapoteza labda na yeye uhai wake, akaacha familia yake.
Sasa ni jambo la kusikitisha sana, jambo la kusikitisha sana. Tutaendelea kulifuatilia hili mpaka mwisho, tuone hatma ya huyu mgonjwa pamoja na familia kwa hiki ambacho amekifanya.
Ndugu zangu, mama, baba, kaka, tuoneni wenzenu tunavyoteseka. Mimi nateseka na mgonjwa, sina pa kulala, sina pa kula. Leo hii mimi maisha yangu yamekuwa ni ya kutangatanga mtaani na ndugu yangu kweli, na nyinyi mpo, familia ipo kubwa kama hivyo. Naombeni, mimi nini nilichokosa au nini ndugu yangu alichokosa? Naombeni mtusaidie, turudisheni hapo nyumbani. Maisha huku mtaani ni magumu.
Okay, dada anaomba kuweza kusaidiwa arudishwe nyumbani, maisha ya mtaani ni magumu. Hichi ambacho anakiomba basi anakiomba kwa familia yake ambao wameweza kuwatoa nje ya nyumba mara baada ya brother kuweza kukata vidole na baadaye kuweza kuanza kuoza miguu, na baada ya kuweza kukatwa miguu basi pesa na kila kitu kiliweza kutoweka. Hiyo ndiyo historia yetu ambavyo ilikuwa. Tunaahidi kuweza kusogezea kinachoendelea mpaka mwisho kwa ajili ya kuweza kujua hiki ambacho kimeibuka kutokea kule nchini Zimbabwe and this time kimekuja katika taifa la Tanzania. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuomba usubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.